Leo ni Jumatatu, Mungu atupe uhai mpaka ikifika Jumatatu nyingine asiwepo mtu anadaiwa hapa. Ni Mheshimiwa DC, kama kuna mtu atakuwa hajalipwa hadi Jumatatu RMO, unasimamisha mgodi huo mara moja bila masharti yoyote. Uandike kabisa kwa maelekezo ya waziri, nasimamisha. Lazima tuheshimiane. Mimi sioni raha ya kuja hapa nakuta watu wanalalamika. Na nyinyi mko hapa mmevaa safety boot nzuri na tukoti tuzuri. Hawa wenzetu hali ngumu. Mkitoka hapa mnaenda kulala nyumbani, mnakula milo mitatu, unaanza na chai, chakula cha mchana, chai yako inaanza na supu. Hawa wakati mwingine hata chai wanakunywa uji hauna sukari. Wewe unaonaje raha ya kula hivi? Wiki hii isiishe, watu wote wamelipwa. Haya magari mnayoona yanapita hapa, yanaingia haya mawe, ni lazima yapite sheri. Uongo kweli? Kule sheri hakopwi, analipa keshi. Lakini mwananchi wa Bahi yeye anakopwa. Mwenye sheri unalipa, hawa wananchi wenyewe huwalipi, haiwezekani. Kama unachukua kazi ya kumfanyisha mtoto wa mtu, maana hao hukuwazaa, mlipe chake. Huu utaratibu wa kuandikana majina kama wapiga kelele darasani marufuku. Kama huna hela ya kulipa usiajiri mtu. Mwambie sina hela ya kulipa, siku ukiwa na hela njoo tu. Kama ambavyo kama huna hela pita ya kulipa kituo cha mafuta, huwezi kupeleka gari kituo cha mafuta. Mwenye sheri analipwa, mnyonge maskini wa hapa Bahi yeye anakopa kwa mwaka mzima, haiwezekani. Hata mbinguni hamwendi. Bibi kama yule, mwangalie hali yake, anagonga jiwe, anajaza dumu, anakujazia kwenye gari. Ni kweli hujalipwa, ni kweli unadaiwa, lakini yeye nguvu yake imetumika. Ametoka nyumbani, ameaga mume wake na watoto wake, anaenda kufanya kazi, anatarajia wakati wa kurudi jioni atakuja na chochote mfukoni. Ni lazima alipe jasho lake. Mlipe na wewe nenda na mawe yako. Na serikali haiwadai. Mnalipa serikali, hakuna matatizo. Wenye mafuta mnawalipa, hakuna matatizo. Wenye magari mnao kodi mnawalipa, hakuna matatizo. Watu wa chini hawa kwa nini?